Mkusanyiko wetu leo hapa ni kuliangazia suala hili la kodi. Na kama mnavyojua kwamba jambo ambalo ni gumu sana kueleweka duniani ni hili la kodi. Kodi ni suala gumu na hakuna anayelipenda, hasa kodi inayotokana na mapato yako. Nawasikia wafanyakazi kila siku, tupunguziwe kodi kubwa, wo. Lakini wafanyabiashara na wenyewe malalamiko, wengine malalamiko. Kwa hiyo jambo la kodi halijawahi kuwa rahisi. Kwa kufuatia mashauriano na wadau mbalimbali, serikali imeendelea kulifanyia kazi suala la kodi nchini. Pamoja na mambo mengine ambayo tumefanya, tumeimarisha mifumo ya ukusanyaji mapato na kuijengea uwezo TRA au Mamlaka ya Mapato Tanzania, na kuimarisha mazingira ya kufanyia biashara nchini, ikiwemo kwa kufuta baadhi ya tozo na kuimarisha utendaji kwenye idara za serikali, wakala na taasisi mbalimbali za serikali. Jitihada hizo zimeendelea kuleta matokeo chanya, ambapo makusanyo ya kikodi yameongezeka kutoka wastani wa shilingi bilioni 850 kwa mwezi mwaka 2015 hadi wastani wa bilioni 2 kwa mwezi mwaka 2022-2023. Aidha, kwa takwimu za makusanyo ya mwezi uliopita Septemba, nchi yetu imeweza kukusanya shilingi trilioni 3 na mabilioni kadhaa. Kwa hiyo tunasogea, lakini hata hivyo bado kuna kazi ya kufanywa. Kama alivyosema jaji mmoja wa Marekani anaitwa Arthur Vanderbilt, anasema kodi ndiyo damu ya serikali. Bila kodi serikali haiwezi kufanya kitu. Kwa hiyo kodi ndiyo damu ya serikali, na hakuna mlipa kodi, mtu anayefanya biashara, mtu anayefanya kazi, mtu anayepata mapato aachiwe asilipe kodi ya nchi. Labda nikusomeeni alivyoandika kwamba taxes are the lifeblood of government and no taxpayer should be permitted to escape the payment of his just share of the burden of contribution thereto. Sasa ile just share tume hii itakwenda kututafutia. Je, viwango tunavyotoza ni halisi, vikubwa, vidogo? Just share ya kila mmoja wetu, tume hii iende ikatutafutie. Pamoja na jitihada hizo na matokeo hayo tuliyoyapata, ninaamini hili ni eneo ambalo linaweza kusimamiwa vizuri zaidi na kuleta mchango mkubwa zaidi tukizingatia kasi ya ukuaji wa uchumi wetu. Uchumi wetu unakuwa sana, lakini hareflect tunachokikusanya. Tunakusanya kidogo sana, kingi kinaingia mifukoni kwa watu bure bure tu. Shughuli za kiuchumi zinazoendelea nchini na idadi ya watu haireflect kukua kwa uchumi. Shughuli mbalimbali za kiuchumi na idadi ya watu wetu haireflect mapato tunayoyapata. Kwa mfano, wigo wa vyanzo vya ndani vya kodi na visivyo vya kodi upo chini ya lengo tulilojiwekea. Miongoni mwa viashiria vya utulivu wa uchumi jumla vilivyoainishwa kwenye mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano wa mwaka 21, 22, 25, 26 ni kuongezeka kwa pato au mapato ya kodi hadi kufikia asilimia 14.4 ya pato la taifa na ifikapo mwaka 26, kiwango ambacho kitatuwezesha kujitegemea au kujitegemea zaidi kwenye ufadhili wa miradi yetu ya maendeleo. Hata hivyo, kwa mujibu wa Mamlaka ya Mapato, mwaka 2023-24 mapato ya kodi yamefikia takriban asilimia 12 ya pato la taifa. Kwa bado tuko chini. Hivyo bado tuna kazi ya kufanya. Bado tuna kazi ya kufanya. Sasa ukiangalia changamoto tulizo nazo, kwa nini malalamiko kwenye kodi? Kama nilivyosema, kodi ni jambo gumu sana na si rahisi kukubalika. Ni ukweli kwamba kwa nyakati tofauti Na kwenye vikao mbalimbali na wananchi na wadau wa sekta binafsi, bado kumekuwa na malalamiko yanayogusa mfumo wa kodi kwa ujumla. Malalamiko haya kuhusu masuala ya kodi tunaweza kuyagawa katika makundi mawili makubwa. Kundi la kwanza ni changamoto zilizopo kwa upande wa ulipaji wa kodi, na pili ni changamoto zinazohusu ukusanyaji wa kodi yenyewe. Na walalamikaji nao ni makundi mawili pia, wanawake na wanaume. Hiyo ni kusema kwamba watu wote wanalalamikia kodi. Baadhi ya wafanyabiashara wanalalamikia kodi, wanalalamikia wingi wa kodi na tozo, lakini pia viwango vya kodi kutokuwa rafiki. Na hii ni kawaida. Unajua mtu ana hiari kwenda kulipa fine bila kulazimishwa mwenyewe. Kwa sababu gani? Fine ni kodi inayotokana na kufanya kosa. Kwa mtu akishafanya kosa, akihukumiwa faini yako kiasi gani, ili asiende jela, mbio mbio anakwenda kulipa kodi. Lakini kodi hii tunayozungumza hapa ni faini inayotokana na kufanya kitu kizuri. Umefanya kitu kizuri, umefanya biashara, umepata faida, una kazi yako imekutilia mapato, tunakutoza faini, ndio hiyo kodi yenyewe. Sasa mtu anaona nimefanya biashara, nimepata pesa yangu, kisha nikailipe, nikaipe serikali bure. Lakini anasahau service inayotolewa na serikali kwake na mazingira iliyomjengea kuweza kufanya hiyo kazi na kupata faida. Kwa hiyo ni maumbile ya wanadamu kuona kwamba kulipa kodi ni adhabu. Kumbe kulipa faini ndio adhabu na watu wanakwenda haraka. Lakini kulipa kodi ni haki yake, lakini mtu anakimbia kulipa kodi. Kwa tuna tatizo ndani ya nchi. Wafanyabiashara wanaamini hali hii inachangia kutengeneza mianya ya rushwa. Suala la mifumo ya kielektroniki ya taasisi za serikali zinazotoa vibali, leseni na huduma nyinginezo kutosomana ni jambo jingine linalolalamikiwa. Kwa hiyo mamlaka au malalamiko mengine yanayohusu mchakato mrefu, kupoteza muda na gharama za ulipaji kodi, yani inconvenient tax compliance procedures, lakini pia kutozingatia weledi wakati wa kukusanya kodi, mfano matumizi ya nguvu, lugha zisizo na staha na ubabe kwa baadhi ya watumishi wa serikali. Haya nayo yanalalamikiwa. Na baadhi ya biashara kutozwa kodi au tozo zinazoshabihiana na taasisi zaidi ya moja. Kwa hiyo hapa napo kuna mashaka mashaka ambayo inatakiwa yakatizamwe. Aliandika mchekeshaji mmoja wa vikatuni kwenye gazeti la vichekesho kule Marekani. Yeye anasema it takes more brain and effort to make up the income tax form. Kujaza ile fomu ya mapato inachukua akili zaidi na muda than it does to make the income. Yaani kutengeneza pato lako ni rahisi zaidi kuliko kujaza ile tax, ni wanaita ni tax return, form ya tax return inamchukua muda na akili zaidi kuliko yeye kutengeneza pesa yake. Kwa lazima tuhakikishe mifumo yetu inakuwa rafiki katika ujazaji wa fomu, au kama ni kujaza online au nini, lazima tuhakikishe mifumo inakuwa rahisi. Sasa kwa upande wa changamoto za ukusanyaji, mrejesho tunaopata unaonesha malalamiko kuhusu uwepo wa mianya ya ukwepaji kodi, baadhi ya watumishi wa serikali kutokuwa waadilifu na utaratibu usioridhisha katika utoaji misamaha ya kodi kwa wawekezaji. Na hapa kuna malalamiko makubwa sana. Ni dhahiri pia kuwa kuna idadi kubwa ya sekta isiyo rasmi ambayo inakadiriwa kuwa zaidi ya 60% ya uchumi, na hali hiyo inachangiwa na mfumo Mfumo wa kodi kutovutia urasimishaji wa biashara na kutozingatia uleaji wa biashara zinazoanza, yani startups. Hapa napo pana tatizo. Tulipofanya review ya vision inayoishia 2025 mwakani, tumekuta kwamba kwenye pato la taifa hatukufikia target. Hatukufikia target. Na hatukufikia target kwa sababu mapato yote ambayo yako kwenye informal sector hayakuingia rekodi zake kwenye evaluation ya vision ile ambayo tumeifanyia tathmini. Ingekuwa tumeaccommodate, tuna data za informal sector, bila shaka kama hatukufika tungekuwa karibu sana. Lakini kwa sababu data hazipo, hii informal sector haimo kwenye mfumo wa uchumi, haimo kwenye mfumo wa kodi, ingawa ni kubwa sana Tanzania. Kwa hiyo tunapata performance inashuka. Lakini nadhani tutakwenda kuliangalia jinsi ya kuaccommodate hawa ndani ya huo mfumo kwenye just ile taxation. Nilikuwa Ruvuma katika malalamiko, mama mmoja kwenye mkutano, mama lishe, analalamikia mambo mawili: mikopo ya 10% ya halmashauri. Anasema tunaenda kwenye mikopo, unakwenda kwa mtu unakopa 10,000 asubuhi, unakwenda unaifanyia biashara, jioni ukarudishe. Hapo hapo TRA wanakusubiri. Nikasema TRA kwa mama lishe anafanya nini? Sasa hapo unaona kwamba sijui anatozwa na nani, kama halmashauri au nani, yeye anachojua ni TRA. Kwa hiyo haya nayo ya kwenda kuiangalia. Elimu kwa walipa kodi wetu. Je, wanajua? Wanajua wanamlipa nani? Wanajua kiwango chao cha kulipa? Nadhani wale wa mama kama sasa hivi anatozwa na analipa, huko mbele atakuwa tayari pia kulipa kama atajua analipa nini na anamlipa nani. Lakini wao wanachojua anayechukua pesa ni TRA. Lakini pia nilizungumzia kwamba kwa idadi yetu ya watu wanaolipa kodi halisi ni watu wachache, ni watu kama milioni 2 kati ya watu 65 milioni. Sasa ukitoa watoto na wengine ambao hawapaswi kukatwa kodi, hatupungui labda 37 milioni ambao tunaweza tukalipa kodi. Lakini wanaolipa kodi ni milioni 2 tu. Ni milioni 2 tu. Sasa hii ni ndogo, ni ndogo sana. Ina maana watu kidogo wanalipa for opportunities ya kuwajenga watu wengi. Hatuwezi kufika. Hatuwezi kufika. Lazima wote tu contribute kwa kila mtu kwa kiasi chake ili tuweze kufanya mengi. Changamoto nyingine ni idadi ndogo ya walipa, hii ambayo ndo nimeizungumza, idadi ndogo ya walipa kodi kama nilivyosema. Sasa kuhusu tume, ni kwa muktadha huo nilioueleza na kwa kuzingatia mrejesho na maoni mbalimbali ya wananchi, wadau wa sekta binafsi na wawekezaji wengine, niliamua kuunda tume hii ili tusaidie kufanya tathmini ya mfumo mzima wa kodi kwa upana wake. Lengo la kuimarisha zaidi mfumo huo na kuimarisha zaidi mazingira ya biashara na uwekezaji. Aidha, tunalenga kurahisisha usimamizi wa ukusanyaji wa kodi nchini. Kama mlivyoona, tume hii imejaa wabobezi, naomba wasimame tena tuwaone. Ni wabobezi watupu na wamesemwa hapa, huyu alikuwa huku, huyu alikuwa huku, alikuwa huku. Karibuni, kaeni. Na kwenye tume hii hamna wageni. Hamna wageni kwa sababu tunataka practical solutions. Mgeni akitoka nje atakuja na theories zake za kwenye kodi. Lakini hawa wote wenyeji wameshapitia maeneo yote hayo, watakuja na practical solutions. Lakini pia taangalia pande zote, walipaji kodi na wale wengine na serikali. Kwa hiyo tunategemea makubwa kutoka kwenu. Ndugu wananchi, kama ambavyo nimekuwa nikiwafahamisha, viashiria vyote vinaonekana uchumi wetu unakuwa, vyote, tena kwa kasi, si polepole.
Ukienda kwenye grafi ya ukuaji wa uchumi kwa nchi za Afrika, Tanzania tuko pazuri sana. Tunakuwa tena kwa kasi, lakini ukuaji hau reflect mapato tunayoyapata. Sasa mahitaji ya huduma za jamii na miundombinu nayo pia vinaongezeka. Hata hivyo, pamoja na ukuaji wa uchumi, 60% ya uchumi wetu bado uko kwenye sekta isiyo rasmi. Katika dhamira yetu ya kujenga uchumi jumuishi, ni dhahiri kwamba ni lazima vyanzo vya mapato vya kuwezesha serikali kutekeleza majukumu yake viimarishwe, viwe vya uhakika na vinavyotabirika. Ndio kilio cha wafanyabiashara, vya uhakika na vinavyotabirika. Kwa maoni yangu, ninaamini ni maoni ya walio wengi, kwa chanzo cha kodi za ndani ni miongoni mwa vyanzo vya uhakika zaidi. Hivyo basi tumeunda tume hii ili tusaidie kutathmini, kuchambua na kutoa mapendekezo ya kuimarisha mfumo mzima wa kodi kuendana na mabadiliko yetu ya kiuchumi na kijamii tuendelea nayo, ikiwemo matumizi ya teknolojia. Kwenye matumizi ya teknolojia, mnanisikia nikipiga kelele mifumo kusomana, mifumo kusomana. Inasomana lakini kwa kiwango cha chini sana. Watu wanakwenda polepole sana katika kusomana. Kwa hiyo huko nako mtakwenda kuangalia na mtuambie tatizo liko wapi. Waheshimiwa wajumbe wote wa tume walioteuliwa wana uzoefu wa kutosha katika utumishi wa serikali, uendeshaji wa sekta binafsi, ni wabobezi katika eneo la kodi. Aidha, tumewapa secretariat makini kama ilivyotambulishwa hapa, ambayo naamini itawasaidia sana. Na wenyewe walileta vigezo secretariat ya aina gani wanaitaka, na ndio tulioitengeneza, kwa tunaamini itawasaidia. Hivyo ni matumaini yangu kwa kazi hii wataifanya kwa weledi wa hali ya juu, kwa uzalendo usiotuliwa shaka, na kwa kuifikiria kesho njema ya watoto wa nchi hii. Kwa hiyo ndugu zangu na ndugu wajumbe, hasa ndugu wajumbe, nendeni mkayaangalie masuala yaliyoko kwenye hadidu za rejea na mengine yote mtakayoona yatatusaidia kuboresha hali tulionayo kwa kuzingatia uzoefu. Jambo kubwa na la msingi kwetu ni kwamba tunataka kujenga mfumo wa kodi unaotenda haki, ambapo kila anayestahili kulipa kodi alipe kodi stahiki na kodi zote zitozwe kwa mujibu wa sheria. Pia tunataka mfumo wa kodi unaochochea ukuaji wa uchumi wa viwanda na utakaochangia ujenzi wa uchumi jumuishi na unaoiwezesha serikali kutimiza malengo yake ya kuleta ustawi kwa wananchi. Kwa kuwa mwenyekiti wa tume pia ni mjumbe wa tume ya mipango, Balozi Sefue, ni imani yangu kuwa tathmini na mapendekezo ya tume kuhusu mfumo wa kodi yatatuwezesha kuimarisha sekta zote za serikali na yatatuongoza sio tu kwenye usimamizi wa kodi bali hadi kwenye uwekaji wa mipango ya kodi. Tunapoandika vision ile nyingine, hii ripoti itakwenda kutuongoza huko ili tuwe na mfumo wa kodi unaoendana na malengo ya maendeleo ya taifa. Nikihitimisha, ndugu zangu, nilisema kuwa mwezi Septemba tumefanikiwa kukusanya mapato ya shilingi trilioni 3. Na hii inanikumbusha kitu. Nilipokuwa makamu wa rais, nadhani mwaka 2017, kuna balozi kutoka nchi moja ya Europe alikuwa anamaliza muda wake, akaja kuniaga. Na kipindi kile ndio rafiki zetu wameondosha mradi wa MCC Tanzania. So katika kuniaga tumezungumza, akawa na masuala mengi. Akaniambia, now that MCC imefutwa, mtafanyaje? Hata bila kufikiri nikamwambia tutakusanya fedha za ndani, tutasimama wenyewe. Akaniambia, unafikiri mtakusanya mpaka ngapi? Wakati ule nadhani tulikuwa kwenye 1 point trillion. Kaambia tutakusanya mpaka trilioni 2. Lakini leo nafurahi kwamba tumefika trilioni 3. Hakuamini nilichomwambia, lakini akisoma leo Hata kama ameondoka, na hii trilioni 3 ni kwa mwezi. Na mwezi wa Septemba kawaida, mwezi wa Disemba ndio watu wengi wanakwenda kulipa kodi, kunakuwa na kiwango kikubwa. Septemba ni makusanyo ya kawaida tu. Sasa kama Septemba tumefika 3, kwa effort hii hii, bila nguvu, bila maneno. Kamishna wa TRA yuko hapa? Yuko. Mdogo sana ndugu yangu, angekuweka huku mbele nikuone. Asante sana. Sasa hii katika mwezi ambao sikusikia malalamiko ni huu wa 9. Hakukuwa na malalamiko, hakukuwa na misukumano. Evaluations zilifanywa na nini na nini, watu wakalipa. Lakini wale malwatan waliozoea kupitisha mizigo bila kulipa walilipa mwezi huu. Na ndio maana tumefikia hapa. Na lengo, na kama nilivyosema kule nyuma, kila anayepaswa kulipa kodi alipe kodi stahiki. Hakuna ambaye yuko juu ya sheria ya kodi. Na kama mtu anapata msamaha wa kodi, kuna njia za kupita, basi asamehewe. Lakini sio unashusha mzigo alafu wewe alwatan usilipe kodi, haiwezekani. Kwa hiyo mwezi huu tumefikia hapo. Ni matumaini yangu kwamba tutakwenda ku excel kwenye makusanyo wote tukiwa compliant. Sasa ni wasihi tuendelee na moyo huu wa kizalendo kwa nchi yetu. Kila tunapofanya ununuzi tudai risiti, na kila tunapofanya mauzo tutoe risiti. Na hapa ndio kwenye tatizo kubwa kubwa sana. Nakumbuka timu ilitoka kwenda nyanda za juu kusini ya TRA mwaka jana. Watu hawatoi risiti hata kidogo, hawatoi. Walipoulizwa wanasema Samia hajatuambia. Mwenzie alikuwa anasema ukinunua toa risiti, ukiuza toa risiti. Sasa huyu hasemi. Sasa kama risiti zinatoka mpaka kwa kauli ya rais, hatuko vizuri. Hatuko vizuri. TRA naomba mjipange vizuri sana. Lakini na mamlaka za serikali za mitaa kule, halmashauri na wengine, mna kila aina ya maofisa kule. Makusanyo hamna. Makusanyo machache. Kwa niwaombe sana tujipange vizuri huko chini. Kwa upande wa TRA nanyi nawapongeza sana kwa kutuwezesha kufikia hatua hii, pamoja na kuwa tumeunda tume ambayo inaanza kazi yake leo kwenu kukusanya kodi, kutoa elimu ya mlipa kodi na kuimarisha ulipaji wa kodi kwa hiari. Hiyo ni kazi iendelee, haina kusimama kwa sababu kuna tume, hapana. Nyinyi kazi iendelee. Nataka kusoma figures nzuri zaidi mwezi unaokuja. Sasa nihitimishe kwa kuwashukuru tena wajumbe wa tume kwa kukubali kutekeleza jukumu hili, na niwatakie kila la heri kwa kutekeleza jukumu hili. Lakini pia niwashukuru wote mliokuja kwenye shughuli yetu ya leo kuzindua tume hii, na mmefanya hivyo kwamba hili ni jambo la kitaifa, hili ni jambo la baadaye kwa taifa letu.